Basi hebu nisaidie kunipigia makofi mengi kwa Bwana Yesu wakati anapokuja kutuletea maneno ya Mungu saa hii asubuhi leo. Piga makofi mengi kwa Yesu wakati anapokuja kutuletea maneno ya Mungu saa hii asubuhi ya leo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tuna amani asubuhi ya leo? Wangapi tunabarikiwa tangu tumeingia hapa asubuhi ya leo? Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amina. Ninayo furaha sana kusimama mbele yako asubuhi ya leo na mchana huu. Ninaamini ni kibali cha Mungu mimi kuwa hapa, na kwa unyenyekevu mkubwa kabisa namshukuru Mungu kwa wema wake, kwa fadhili zake, kutupa hii asubuhi nzuri, kutupa hii siku nzuri, kumwabudu, kumsifu, lakini pia kusikia anasema nini juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nimshukuru mchungaji, kama ambavyo ametangulia kusema, tunafahamiana zaidi ya miaka 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye na mzee wangu ni marafiki wakubwa. Kuna mambo ambayo walikuwa wakishirikiana katika siku za nyuma, lakini pia kupitia uhusiano huo na mimi pia nikawa nimemfahamu mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia anafahamiana na mchungaji wangu. Mimi ni mchungaji pale msaidizi kama ambavyo ametangulia kusema, kanisa la Pentekoste Tanzania, parishi ya Singida, tuko pale Unyankindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tunamfahamu labda mchungaji Kaya? Wengine wanamfahamu, wengine hatumfahamu. Lakini anawasalimia sana, nilimwaga na kanisa lote pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina anaitwa mchungaji Issack Sanga na nimeambatana na mke wangu, naona anamhudumia mtoto, na tutashirikiana asubuhi ya leo kusikia neno la Mungu. Mungu anasema nini juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utambulisho huo naomba niishie hapo ili tuweze kusikia neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio chakula chetu, ndio furaha yetu, ndio kitu ambacho tunatamani kusikia kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo asubuhi ya leo na mchana huu tena, embu endelea kuandaa moyo wako, kwa sababu Mungu anakwenda kusema na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiangalie huyu kijana yukoje, sikia sauti, na kama utakaa katika namna ya kusikia sauti, basi utasikia Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tuko tayari kusikia neno la Mungu asubuhi ya leo? Wangapi tumefungua mioyo yetu asubuhi ya leo? Haleluya, haleluya. Ninao ujumbe asubuhi ya leo ambao uko katika moyo wangu, na ninaamini kabisa Mungu hajaweka katika moyo wangu kwa bahati mbaya. Ni makusudi kwa ajili yangu, lakini pia kwa ajili yako wewe ambaye asubuhi ya leo uko hapa kwa ajili ya kusikia. Ni ujumbe wa kujenga, ni ujumbe wa kutufanya tuendelee mbele katika wito ambao tumeitiwa, ni ujumbe wa kutufanya tuweze kusimama tena na kuendelea mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa nyingi sana. Basi tufungue pamoja Wakorinto wa pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, ule waraka wa pili tufungue pale na tutasoma mistari michache katika ule mlango wa 4. Katika ule mlango wa 4 tutasoma mistari michache. Ninaamini una Biblia yako. Hebu nione Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini una sehemu ya kuandika kwa sababu mimi ni mwalimu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutajifunza asubuhi ya leo, lakini ndani ya kujifunza ninaamini tutasikia mahubiri. Tutasikia Mungu akisema na maisha yetu, Mungu akisema na mioyo yetu, Mungu akituweka katika mapenzi na makusudi yake. Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa kwanza. Tutasoma mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema hivi katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, ule waraka wa pili mlango wa 4 mstari wa kwanza na mstari wa kwanza na wa pili unasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei. Hebu mwambie jirani yako, hatulegei. Hatulegei. Haleluya, haleluya. Nimekuletea ujumbe asubuhi ya leo. Kama ulikuwa unalegea legea, sasa utaacha kulegea. Utaanza kuona unaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna ujumbe, tuna huduma hii, Kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ni mtu ambaye anaongea na watu, lakini wakati anaongea kuna mambo ambayo pengine yangeweza kumfanya asiendelee na huduma. Kuna mambo ambayo pengine yangemfanya asiendelee na wito wa Bwana, lakini anasema hatulegei, silegei. Anaongea kwa niaba yake, lakini anaongea pia kwa niaba ya washirika wenzake ambao walikuwa wanafanya huduma pamoja. Kama ambavyo mahali hapa TAG, Bwana Yesu asifiwe sana, ni TAG Kimpungua au kuna jina maalum zaidi, Sinai. Bwana Yesu asifiwe sana. TAG Sinai, haleluya. Kuna mchungaji lakini anafanya kazi pamoja na wazee wa kanisa, anafanya kazi pamoja na watu viongozi wa idara tofauti, lakini anafanya kazi pamoja na mshirika mmoja mmoja. Haleluya. Kwa hiyo anaongea katika lugha ya ujumla, hatulegei, kwa sababu tuna huduma hii kwa namna ambavyo tumepata rehema, hatulegei. Ingawa kuna mambo ambayo yangeweza kutufanya kwamba tulegee. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini hatulegei. Sababu za kutokulegea ni nyingi kuliko sababu za kutufanya tulegee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho wa somo hili, na tunavyoendelea kuongea, ninatamani Mungu atuoneshe sababu ya kuendelea mbele, sababu ya kutufanya hata kama tulikuwa tumekata tamaa tusimame na kuendelea mbele, kuendelea na wito tulio nao, kuendelea na huduma tulio nayo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuliangalie hili neno hatulegei ambalo ni kichwa cha ujumbe tulio nao asubuhi ya leo. Ni kichwa cha ujumbe tulio nao asubuhi ya leo. Haleluya. Haleluya. Neno hatulegei linatokana na mzizi. Neno mzizi kabisa pale ni kulegea, si ndio? Ama legea. Sasa hebu tulitazame namna ambavyo limetumika maeneo mengine ili tuweze kupata tafsiri kubwa. Anaposema Mtume Paulo hatulegei, anamaanisha kitu gani? Anaposema kwamba hapa sio pa kuishia, anamaanisha kitu gani? Haleluya, haleluya. Fungua pamoja na sisi Luka 18:1. Luka 18:1. Kuna namna ambavyo neno hili katika maneno yale ya asili limetumika na watafsiri wa Biblia katika lugha ya Kiswahili wameandika katika namna nyingine. Luka 18:1. Nimefurahi sana, nafikiri ni mstari ambao pia katika Sunday school umetumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukata tamaa na kulegea ni neno lile lile. Haleluya. Nataka tulitazame lile neno kwa upana zaidi. Kwa hiyo tumepata tafsiri nyingine. Anaposema hatulegei, ana maana kwamba hatukati tamaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wagalatia 6:9. Tunajenga msingi kuangalia neno hatulegei, ama maneno yale ambayo Paulo anasema, ambayo ndio msingi hasa wa ujumbe wetu asubuhi ya leo. Wagalatia 6:9 inasema, Wagalatia 6:9, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Maneno hatulegei, ambapo katika maneno ya asili hapa ni sawasawa na maneno tusichoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusichoke. Kuna kuchoka wakati mwingine, lakini wito wangu mimi, wito wako wewe, wito wa yule ambaye anamwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni kuto kuchoka, ni kuendelea mbele, ni kuto kulegea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuto kukata tamaa, ni kuendelea mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Waefeso 3:13. Waefeso 3:13. Kabla tujaangalia zile sababu ambazo zinatufanya Paulo kwa nini anasimama anasema hatulegei. Tutaangalia hata maisha ya huyu mtumishi namna ambavyo hayakuwa mepesi maisha ya huduma, lakini bado anasema hatulegei. Kuna sababu nyingi ambazo kibinadamu ningeweza kulegea. Kuna sababu nyingi ambazo kibinadamu ningeweza kukata tamaa, ningeweza kuchoka, lakini kuna sababu kubwa zaidi za kunifanya nisilegee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wathesalonike, amini Waefeso 3:13. Waefeso 3:13 inasema, tunaangalia hili neno maana yake kwa upana, namna ambavyo watafsiri wa lugha ya Kiswahili wamelitumia katika namna zingine. Anasema basi naomba msikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu kwa ajili yenu zilizo utukufu kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie na Wathesalonike wa pili, unaweza ukaandika unaoandika Wathesalonike wa pili 3:13. Wathesalonike wa pili 3:13 inasema, lakini ninyi ndugu msikate tamaa katika kutenda mema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungeweza kuja na tafsiri ya Kiswahili katika kamusi ya Kiswahili ya neno kulegea ama legea, lakini nimeona tupate tafsiri katika Biblia, tuone neno hilo namna ambavyo limetumika ama namna ambavyo limetafsiriwa katika upana wake. Kwa hiyo Paulo anaposema hatulegei, anamaanisha kwamba hatukati tamaa, anamaanisha kwamba hatuchoki, anamaanisha kwamba tunaendelea mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa nyingi sana. Kwa hiyo anaposema hatulegei, ina maana kuna mazingira ambayo yangeweza kumfanya alegee. Anaposema hatuchoki, kuna mazingira ambayo yangeweza kumfanya achoke. Anaposema kwamba hatukati tamaa, kuna mazingira ambayo yangeweza kumkatisha tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi na wewe, kama ambavyo ilivyokuwa kwa Mtume Paulo ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mimi na wewe pia ni watumishi wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunao wito wa wokovu, lakini pia tunao wito wa huduma. Kila mmoja ana huduma yake. Tupo katika wokovu ambao ni wito wetu sote, lakini pia kila mmoja ana huduma yake. Tuna huduma ya jumla kama TAG, TAG Sinai. Tuna huduma lakini pia ya mtu mmoja mmoja. Tumeona kuna ambao walikuwa wakiimba hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ambaye alikuwa akitufundisha hapa neno la Mungu katika Sunday school asubuhi. Haleluya. Kila mmoja ana huduma, kila mmoja kuna kitu anafanya, kila mmoja kuna namna ambavyo Mungu amemuita. Na wito huo, kwa maneno mengine ama kwa tafsiri nyingine, tupo katika safari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu ambapo Mungu ameikusudia nzuri zaidi. Kuna sehemu ambayo Mungu ni mapenzi yake hasa kwa ajili yako, kwa ajili yangu, lakini pia kwa ajili ya kanisa kama washirika wa pamoja. Haleluya, haleluya. Kuna sehemu ambapo tunaenda. Kuna wakati Mungu kwa maneno ya kinywa cha nabii Yeremia anawatia moyo watu ambao walikuwa katika nyakati ngumu, anasema najua mawazo nayowazia ninyi. Haleluya. Ni mawazo ya amani, ni mawazo ya mema, ni mawazo ya kuwapa nyinyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo ya Mungu kwako, mawazo ya Mungu kwangu ni mema siku zote. Lakini siku zote, ili wakati ninaelekea katika lile kusudi, wakati niko katika yale mapenzi, wakati nipo katika ile huduma, sio kama wakati wote nitakuwa katika nyakati nzuri. Kuna nyakati zitakuja zinaweza zikaashiria mazingira ya kunikatisha tamaa, zikaweza zikaweka mazingira kama ya kunifanya nianze kama kulegea legea hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuna ujenzi, tuna maono mengi makubwa sana naamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kanisa, lakini wewe mwenyewe binafsi kama ambaye umeitwa na Mungu katika eneo fulani, kuna sehemu Mungu anataka ufike, kuna kitu Mungu anataka ufanye, na kuna wakati kuna vizuizi vinainuka, kuna wakati kuna mazingira yanajiinua yanakufanya kama ujisikie kama siwezi tena kuendelea mbele. Lakini asubuhi ya leo Mungu analo neno la kukutia moyo. Haleluya, haleluya. Mungu analo neno la kukufanya usimame tena, uendelee mbele, kwa sababu wito wako na wito wangu ni kutokulegea. Wito wako na wito wangu ni kuto kuchoka. Haleluya, haleluya. Wito wako na wito wangu ni kuto kukata tamaa. Wakati mwingine tupo katika shughuli tu za kawaida, na kwa sababu tupo katika dunia hii nyeusi, dunia hii ambayo imeharibika, dunia hii ambayo ina kila aina ya masumbufu, masumbufu yale yanaweza yakanifanya wakati fulani nijisikie kulegea.
Nijisikie kunyong'onyea, nijisikie kama sio mtu ambaye ninaweza nikaendelea mbele tena. Lakini ninayo habari njema leo, tunayo sababu ya kusimama na kuendelea mbele. Haleluya. Tunayo sababu za kusimama na kuendelea mbele ni nyingi kuliko sababu za kutufanya tuishie tulipo sasa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma waraka huu sura ya 11, unaweza ukasoma kwa wakati wako, unaweza ukaona Mtume Paulo anashuhudia huduma ambayo alikuwa nayo, mambo ambayo alikuwa anakutana nayo. Anasema amevunjikiwa na boti mara tatu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuta kucha alikuwa kilindini kuna wakati fulani, yani katika maji, akiwa katika hizi safari zake za kitume, akiwa katika safari zake hizi za huduma, haikuwa rahisi. Kuna wakati alikutana na wapinzani wakampiga mawe, ndugu zake kabisa Wayahudi. Kuna wakati alichapwa viboko, anasema 40 kasoro kimoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaonyesha mazingira ambayo yalikuwa yamezunguka huduma yake, mazingira ambayo yalikuwa yamezunguka wito wake. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado anasimama, na kuna wakati alifungwa hata jela. Bwana Yesu atusaidie sana. Na akiwa jela kule bado anaandika hizi nyaraka. Anaandika kama mtu ambaye anaonyesha ana furaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunajua mazingira ya jela, mazingira ya kuwa kifungoni ni mazingira ambayo sio ya kufurahisha. Lakini kuna mtu mmoja hapa, yeye yupo katika mazingira ya kifungoni, mazingira ambayo ni kama hayana tumaini katika namna ya nje, lakini bado anaandika nyaraka za kuwatia moyo watu ambao wako huru, wako nje. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna sababu ya wewe kuendelea mbele. Sababu ambayo Paulo anasimama na kusema siwezi kulegea. Ninayo sababu ya kuendelea mbele. Haleluya. Nafikiri naongea na mtu mmoja asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu mmoja asubuhi ya leo. Haleluya. Wangapi tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja mpaka sasa? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa hebu tuangalie zile sababu. Sababu kwa nini Paulo anasema silegei ama hatulegei? Kwa nini Paulo anasema hatuna sababu za kuchoka? Hata kama tulistahili kuchoka, lakini no, hatupaswi kuchoka. Kuna sababu ambayo inanifanya nisiweze kuchoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze katika mstari ule ule ambao tuliusoma hapo mwanzo, mstari wetu wa msingi, Wakorinto wa pili 4:1. Wakorinto wa pili 4:1. Paulo kuna kitu anakisema pale. Tutaangalia hapo vitu viwili, lakini tutaenda mbali zaidi katika Biblia kwa ujumla wake, tukiangalia maeneo kadha wa kadha ambayo yaliwapa watu sababu ya kutokulegea, ya kutokuchoka, ya kutokukata tamaa, ya kuwafanya hapana, ninatakiwa nisimame niendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa pili 4:1, kuna kitu pale Paulo anasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii. Hebu mwambie jirani yako, kwa kuwa tuna huduma hii. Mwambie jirani yako, kwa kuwa tuna huduma hii hapa TAG Sinai, hatupaswi kulegea. Haleluya. Hiyo ni sababu ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema kwa kuwa tuna nini? Tuna huduma hii. Anajimilikisha pamoja na wenzake kwamba hii huduma ni yetu sisi, sio ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wito ambao Mungu ameniitia ni wangu mimi. Sipaswi kuanza kuangalia mwingine ametegea, ama mwingine hafanyi, ama mwingine amesinzia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninajua nini Mungu ambacho ameniitia. Ninajua nini ambacho Mungu ananitaka mimi nifanye. Kwa sababu hiyo Paulo anasema kwa kuwa tuna huduma hii hatulegei. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno mengine anasema nini Paulo? Hakuna mtu ambaye atatoka nje kuja kufanya kile ambacho mimi nilipaswa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujenzi ambao unaendelea hapa ni mimi ambaye niko hapa nitafanya huo ujenzi. Haleluya. Atatoka katika sayari fulani kuja kusaidia hii huduma. Huduma hii, anasema kwa kuwa tuna huduma hii, naomba hii tuishike. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajimilikisha kwamba kwa kuwa nina wito huu, ni mimi ndiye nilioitwa. Kuna wakati tunaanza kuangalia watu, kuna wakati tunaanza kuangalia marafiki, kuna wakati tunaanza kuangalia jamaa na ndugu, kuna wakati tunaanza kuangalia vitu ambavyo hatungepaswa kuangalia. Paulo anachokiangalia ni Mungu aliyemwita na kile ambacho anapaswa kufanya kwa ule wito ambao ameitiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo anasema silegei, kwa sababu nikilegea hichi kitu hakitaenda mbele. Nikilegea hakuna mwingine tena wa kufanya.
Nikichoka hakuna mwingine tena wa kusimama na kufanya hichi kitu kiweze kuendelea mbele. Hakuna mtu tena wa kufanya aweze kutumiwa na Mungu kuweza kudhihirisha hichi kitu ambacho mimi binafsi nimeitiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni sababu kubwa ambayo Paulo alikuwa nayo kwamba huduma hii ni yangu mimi. Kwa kuwa tuna huduma hii. Kwa kuwa tuna huduma hii. Hebu mwambie tena jirani yako, kwa kuwa tuna huduma hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie kwa kuwa una huduma hiyo, anaijua. Kwa kuwa una wito huo, mwambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa una hicho kitu ambacho Mungu amekuitia, haupaswi kulegea. Kwa sababu gani? Ni wewe ndio unaopaswa kufanya hicho kitu. Haleluya. Hakuna mtu mwingine ambaye anapaswa kufanya, ni wewe. Kama hautafanya, basi kile ambacho Mungu amekikusudia hakitadhihirika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama sitasimama na kujua kwamba hichi kitu ambacho nimeitiwa na Mungu ni mimi ndio kufanya, basi Mungu kile ambacho alikikusudia watu wengi hawataweza kukiona kwa sababu nimesinzia, nimelegea, nimekubali masumbufu ya dunia hii yaweze kuninyong'onyesha. Nimekubali dhiki za dunia hii ziweze kunirudisha nyuma. Nimekubali changamoto ambazo ninakutana nazo ziweze kunirudisha nyuma. Inaweza ikawa ni za namna tofauti. Nimekubali. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wito wetu asubuhi ya leo, Mungu anatutaka tuendelee mbele. Mungu anataka tuendelee kufanya kazi yake. Mungu anataka tuendelee kudumu katika mapenzi yake, kudumu katika makusudi yake, kwa sababu huduma hii ni yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu anza kuona kwamba mimi ni mshirika. Kama ulikuwa huanzi kuona hivyo, anza kuona mimi sio Mkristo wa kuingia kanisani na kutoka. Kuna kitu natakiwa kufanya hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sio Mkristo wa kawaida, ni Mkristo ambaye napaswa kukua. Kuna hatua ambayo napaswa niiendee. Sio Mkristo tena wa kuingia na kutoka na kuwa mpenzi mtazamaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna mtu ambaye ameitwa kuwa mpenzi mtazamaji. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokea. Haleluya, haleluya. Hakuna mpenzi mtazamaji. Kila mmoja ana kitu cha kufanya. Tungekuwa na muda tuangalia mambo mengine mengi sana. Kila mmoja ana kitu cha kufanyaje? Cha kufanya. Kwa muda wako unaweza ukasoma kufanya. Ikiwa ni maombi, sio maombi ya idara, ni maombi ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa sijui ni kutoa, sio kutoa watu fulani wanataka kutoa. Wote tunatoa, wote tunaomba, wote tunafanya hivi ama tunafanya vile kwa mujibu wa vile ambavyo Mungu anatutaka tufanye. Kwa hiyo Paulo anaangalia, yeye ameitwa kwa ajili ya watu wa mataifa, na kama hatafanya hivyo basi kile ambacho Mungu amekikusudia huenda kisitimie kwa hawa watu. Kwa hiyo ndio maana anasema kwa kuwa tuna huduma hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaenda Galatia hata kama kuna hatari ya kuvunjikiwa na boti. Haleluya. Kwa kuwa nina huduma hii, hakuna mtu mwingine wa kufanya, ni mimi natakiwa kufanya. Nita take risk, yani nitajikuta wakati mwingine katika mazingira fulani, lakini na kama ukiwa na huo mtazamo wa kuto kujitoa, ina maana hautaanza kutegea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwamba kuna unamsubiri mwingine afanye, utaanza kuona no, mimi ninapaswa kufanya hiki, ni changu kabisa. Paulo aliona hivyo, ndio maana leo ninasimama hapa. Tumesoma Wakorinto wangapi? Ni kazi ambayo Mungu alifanya kupitia nani? Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angekata tamaa, angeona hawezi, leo tusingekuwa labda na hizi nyaraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Ameandika nyaraka katika mazingira magumu, lakini alikuwa anajua kwa sababu ninayo huduma hii, kwa sababu tunayo huduma hii. Haleluya, haleluya. Sababu ya pili tuiangalie hapo hapo. Anasema kwa kuwa kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya pili ambayo Paulo inamfanya asilegee, anasema amepata rehema. Amepata nini? Rehema. Vile alivyo hakustahili kuwa vile alivyo. Ni rehema za Mungu zimemweka pale alipokuwa. Kwa sababu hiyo anaona hakuna sababu ya kukata tamaa. Kwa sababu hiyo anaona bidii na wivu katika moyo wake kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo anaona wivu na mzigo ndani yake kwa sababu ya ule wito ambao Mungu ameweka katika maisha yake. Haleluya, haleluya. Anaona kustahili. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi na wewe hapa hatukustahili. Unaposoma Warumi 5:5-8. Warumi 5:8 inasema Tulipokuwa angali wenye dhambi, Mungu alionyesha nini? Pendo lake. Kila mmoja wetu hapa, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu na mimi naongea na watu ambao wanaamini. Haleluya. Kila mmoja wetu hapa hakustahili Mungu kufanya kile ambacho amefanya kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hiyo tu ni sababu ya kunifanya nisimame na kuendelea mbele. Hiyo tu ni sababu ya kunifanya nisikate tamaa. Hakuna sababu ya kunifanya niendelee kunyong'onyea. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninajua yupo mbali na huyu Yesu, iweje niishie hapa leo? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu hiyo silegei. Haleluya. Hata kama kutakuwa kuna maneno ya kuumiza sitalegea. Hata kama kuna wakati nitakosa chakula sitalegea. Hata kama kuna wakati sitaona watu ambao wananisapoti sitalegea, kwa sababu ninajua nimerehemiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini una ushuhuda. Kila ambaye anamwamini mwana ana ushuhuda. Ninaamini una ushuhuda. Hiyo ni sababu ya kufanya uendelee mbele. Hiyo ni sababu ya kufanya usimame na kusema hapana, sitalegea, sitakata tamaa, sitachoka. Hapa sipo ambapo Mungu amepakusudia niishie. Hapa sipo ambapo Mungu amepakusudia niishie. Kusudi la Mungu ni niendelee mbele. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Rehema za Mungu tunaweza tukatafsiri kwa namna nyingi. Kwa nini umepona katika ile ajali? Kwa nini wengine waliondoka na wewe bado upo? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini bado nina afya? Kwa nini bado nina nguvu? Kwa nini bado paka leo niko hapa? Hauko paka leo hapo ili iwe bure. Uko hapo kwa sababu ya makusudi ya Mungu. Uko hapo kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Uko hapo kwa sababu kuna Mungu bado ana kitu pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo, kwa nini mimi? Kwa nini mimi niwe katika nafasi ambayo niopo? Kwa nini mimi niwe mchungaji? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini mimi niwe mzee wa kanisa? Kwa nini mimi niwe shemasi? Kwa nini mimi niwekwe katika nafasi ambayo nimewekwa? Ina maana mimi ni mzuri kuliko yule. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu hiyo sitalegea. Kwa sababu hiyo ninapata wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo ninajisikia mzigo wa kuendelea kufanya. Unajua usipokuwa na sababu ya kufanya kitu, hicho kitu kitakosa maana. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kama huoni sababu kwa nini natoa, kwa nini ninaomba, kwa nini ninaimba, Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini ninatakiwa nifanye hivi kitu ambacho kiko katika mapenzi ya Mungu. Kama nitakosa sababu, hicho kitu kimekosa maana. Kwa hiyo asubuhi ya leo Mungu anatukumbusha sababu. Asubuhi ya leo Mungu anatutazamisha kwa nini hatupaswi kuendelea kuchoka. Kwa nini huyu Paulo anapigwa, anatolewa nje ya mji, lakini bado anaamka na kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakumbuka alikutana na huyu Bwana alipokuwa Dameski na akarehemiwa. Kwa hiyo hana sababu ya kukata tamaa. Rehema za Mungu zinamfanya aendelee mbele. Haleluya, haleluya. Wakorinto wa pili mlango wa 5. Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 14 na 15. Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 14 na 15. Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 14 na 15. Tumefika pale. Kama umefika sema amen. Kama umefika sema amen. Unasema maana upendo wa Kristo watubidisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa Kristo watufanyaje? Watubidisha. Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Paulo anaendelea kuonyesha sababu kwa nini yeye ana bidii katika huduma. Kwa nini yeye ana bidii katika wito ambao ameitiwa. Kwa nini yeye licha ya changamoto, licha ya vizuizi anaendelea mbele. Anasema sababu ni moja, upendo wa Kristo unambidisha. Na anauelezea huo upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi imewapasa wote walio hai katika yeye wafe kwa ajili ya nafsi zao wenyewe na waishi kwa ajili yake yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Upendo wa Mungu ndani ya moyo wa Mtume Paulo, upendo wa Mungu ndani yako na ndani yangu ndiyo sababu pekee ya kutufanya tuendelee mbele.
Ndiyo sababu pekee ya kutufanya tusimame na kusema hapana, sitaishia hapa, nitaendelea. Alichofanya Mungu kwangu ni kikubwa sana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Alichofanya Mungu kwangu ni kikubwa sana. Hakuna kitu ambacho dunia hii inaweza ikanipa. Hakuna kitu ambacho mazingira haya yanaweza akafanya na kunifanya niishie hapa. Alichofanya Mungu kwangu ni kikubwa kuliko kitu kingine chochote. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hata tuliposoma pale mwanzo katika ule mstari wa pili anasemaje? Katika ule mstari wa pili wa Wakorintho wa pili 4:4-2 anasema, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Haleluya. Anaendelea na huduma katika usafi wote, anaendelea na huduma katika utaratibu ambao Mungu ameweka, lakini sababu ni moja, upendo wa Kristo unamfanya awe na hiyo bidii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua bidii yako iko katika mlengo gani, lakini asubuhi ya leo bidii yetu inapaswa ni kwa sababu kuna kitu tayari Mungu alishafanya kwa ajili yetu. Haleluya. Na ninapokumbuka hiyo inanifanya nisimame tena na kuendelea mbele nikisema hapana, sitaishia hapa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Bidii yetu sio watu, bidii yetu sio fedha, bidii yetu sio maslahi binafsi. Bidii yetu ni kwa sababu Mungu alionyesha pendo lake kwetu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen, amen, amen. Haleluya, haleluya. Wangapi tunabarikiwa asubuhi ya leo? Wangapi wameanza kuona sababu ya kuendelea mbele? Wangapi wanaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie tu Mungu anakuwazia mawazo mema sana. Mungu anapawazia hata mahali hapa mawazo mema sana. Na kama tutasema tunaishia tu sehemu fulani, hatutaona yale mawazo mema sana. Ulichokiona ni kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulichokiona ni kidogo sana kulinganisha na kile ambacho Mungu anawaza juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Hebu tuangalie sababu ya tatu. Tuangalie sababu ya tatu. Sababu ya tatu kwa nini Paulo anasema hatulegei ni kwa sababu wakati tunakuwa katika hizi huduma ama katika huu wito ambao tunao, kuna wanaotegemea kusimama kwetu. Kuna wanaotegemea kusimama kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wanaotegemea kusimama kwako. Mwambie jirani yako, kuna wanaotegemea kusimama kwako. Kuna wanaotegemea kusimama kwako. Mwambie vizuri, mbona kama tumechoka choka. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwambie kuna wanaotegemea kusimama kwako. Haleluya. Kwa hiyo ukilegea, wale ambao wanategemea wewe kusimama kwako hawatapata kile ambacho Mungu ameweka kwako kwa ajili yao. Mchungaji labda achoke hapa aseme bwana tunafunga. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunafunga nini? Kanisa. Hii itakuwaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuna wanao kutegemea wewe. Huduma ya Kikristo siku zote ama wito ambao Mungu anatupa siku zote sio kwa ajili yetu binafsi. Kuna wazo kubwa ambalo Mungu anakuwa amewaza kwa ajili ya watu wengine wengi. Kwa hiyo kupitia mtu mmoja atawafikia watu wengi. Haleluya. Kupitia mtu mmoja atawafikia watu wengi. Angalia hata wokovu. Inasema kwa maana Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mwanadamu mmoja, Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ile sio kwamba sio kwa ajili yake yeye mwenyewe Kristo Yesu, ni kwa ajili ya wengine wengi ambao watanufaika kwa kile ambacho Mungu anapitisha kwa huyu mmoja. Haleluya, haleluya. Hebu naomba tuanze kuwa na mtazamo huo kwamba Mungu anaponiita sio kwa ajili yangu tu. Haleluya. Kuna watu wanategemea kile ambacho mimi nimeitiwa. Kuna watu wanategemea ama watategemea kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Kama nitalala, nimeangusha watu wengi nyuma yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama nitakata tamaa, kuna watu wengi ambao walipaswa wanitazame mimi na wao kwao itakuwa ni hatari. Kama nitasema ninaishia hapa, kuna watu wengi ambao Mungu amewakusudia nyuma yangu, hakitawafikia kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana, ama kwa ajili yao. Haleluya, haleluya. Hebu tusome Warumi 11:13.
Warumi 11:13. Warumi 11:13. Warumi 11:13. Paulo mwenyewe anasema, Warumi 11:13. Anasema, lakini nasema na ninyi mlio watu wa mataifa. Wito wake ulikuwa ni kwa ajili ya watu ambao hawakuwa Wayahudi, watu ambao hawakuwa Wayahudi. Mungu alimuita awe mtume wa watu wa mataifa mengine tofauti na Wayahudi. Kwa hiyo ndio maana anasema, lakini nasema na ninyi mlio watu wa mataifa, basi kwa kadiri nilivyo mtume wa watu wa mataifa, naitukuza huduma iliyo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitukuza huduma iliyo yangu. Ni huduma yake, lakini kwa ajili ya watu wa nini? Wa mataifa. Haleluya. Aandiki nyaraka kwa ajili yake, anaandika nyaraka kwa ajili ya watu wa Galatia, kwa ajili ya watu wa Efeso, kwa ajili ya watu wa Thesalonike, kwa ajili ya watu ambao sio yeye. Kuna watu ambao wanapaswa wapokee kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Haleluya, haleluya. Ndio maana anasimama anasema hatulegei. Hatulegei. Kuna watu wanasubiri kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nitalegea hakitaweza kuwafikia. Kuna watu huduma kwa mfano ya Paulo ilifungua watu wengi, iliponya watu wengi. Hata leo kupitia nyaraka zake tunapona, tunatiwa moyo. Haleluya. Kama angekata tamaa kwa sababu yuko gerezani, kama angekata tamaa kwa sababu amepigwa mawe, kama angekata tamaa kwa sababu goti lake limevunjika, kama angekata tamaa kwa sababu hii ama kwa sababu ile, leo wale ambao Mungu aliwakusudia nyuma yake wasingeweza kupokea kile ambacho walipaswa kupokea. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Haleluya. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Wewe ambaye unajisikia kama kuchoka, wewe ambaye unajisikia kama kulegea, wewe ambaye unajisikia kama kukata tamaa, kwamba Mungu alichoweka ndani yako ni kwa ajili pia ya watu ambao wanasubiri baada ya wewe kusimama. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu anaangalia ule anaangalia pale bustani ya Getsemane, anaona namna ambavyo wataenda msalabani. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwili wakati mwingine unafanyaje? Unagoma. Yaani kwa sababu alikuwa 100% Mungu, 100% nani? Mwanadamu. Kwa hiyo mwili wakati mwingine unafanyaje? Anasema kikombe hichi kifanyaje? Kiniepuke. Lakini hapana, naona mapenzi ya Mungu yatimie, kwa sababu leo hii kuna watu watakuwa katika amani yake ambao ni mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angalii tu kwa sababu ya angalii tu kwamba anaenda msalabani, lakini anaangalia kuna mtu anapaswa aokolewe. Kuna mtu anapaswa maisha yake yabadilishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu alikuwa kwenye mateso, anapaswa atoke katika hayo mateso. Kama nitalala, atabakia katika yale mateso. Kama nitasinzia, atabakia katika dhiki na maisha ambayo anayapitia, kwa sababu mimi nimetegea, mimi nimesinzia, mimi nimejiangalia mimi binafsi. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimejiangalia mimi binafsi, sijaangalia wito wa Mungu hasa maana yake ni kitu gani. Nimeangalia tu mimi, nimejionea huruma tu mimi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Wakati wa kuomba tu kwa ajili ya mahitaji yako umepita. Ni wakati wa kuanza kumwombea kaka fulani. Haleluya. Ni wakati wa kuanza kumwombea dada fulani. Haleluya. Mara nyingi tukiwa mbele za Mungu ni mimi tu, ni mimi tu, naomba hichi, naomba kile. Lakini kuna watu wengine pia wanahitaji maombi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wangapi tunajisikia kutiwa moyo? Wangapi tunajisikia kusimama tena? Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna sababu ya kulegea. Hakuna sababu ya kukata tamaa. Kuna watu nyuma yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kujiangalia tu wewe. Mchungaji ametolea mfano, kuna watu wanafanyaje? Wanasoma kwa ajili yao tu. Kuna watu nyuma yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watahudumia watu, watasaidia familia. Kuna watu nyuma. Yaani tunaposema hatulegei, licha kwamba kuna mambo ambayo yanatufanya kama tukate tamaa, lakini no, tunaangalia kuna watu nyuma yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wito wa Mungu siku zote sio tu kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya nani? Unaposoma Mwanzo 12, unaweza ukaandika Mwanzo 12:2. Mwanzo 12:2, Mungu anamwambia Ibrahimu, tunaweza tusisome ukaisoma tu kwa wakati mwingine. Anasema anamuita, anamwambia nakufanya nini? Taifa kubwa, ninakubariki, si ndio?
Anamtajia pale ahadi nzuri nzuri, kubwa kubwa, lakini mwisho wa siku anasemaje? Nawe uwe baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sio tu kwa ajili yake, kuwa na vitu vingi Mungu ambavyo anapitisha kwake sio kwa ajili yake, ni ili awe baraka. Haleluya. Wewe ni baraka miongoni mwa watu wengi. Haleluya, haleluya. Wewe ni baraka miongoni mwa watu wengi. Haleluya. Hebu pokea neno hilo asubuhi ya leo na mchana wa leo. Wewe ni baraka katikati ya watu wengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama, endelea kumsifu Mungu, endelea kumwabudu Mungu, na unapofanya hivyo unaponya mioyo ya watu. Hebu simama, endelea kuhubiri, endelea kufundisha, na unapofanya hivyo unaponya mtu mmoja. Haleluya. Hebu simama, endelea kushuhudia, fanya uinjilisti. Unapofanya hivyo unaokoa nafsi ya mtu mmoja. Haleluya, haleluya. Sio kwa ajili yako. Kuna sababu ya wewe kutokulegea, kuna sababu ya wewe kutokukata tamaa, kwa sababu kuna watu wanategemea kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua 1:6. Yoshua 1:6. Yoshua 1:6. Kuna watu wako nyuma. Yoshua 1:6 inasema, Yoshua 1:6, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Kwa nini anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa? Kuna vitu vya kumfanya labda aweze kurudi nini? Nyuma. Lakini anamwambia no, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Haleluya. Maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe, ni wewe Yoshua. Licha ya kwamba kuna masimango, lakini ni wewe Yoshua. Bwana Yesu asifiwe sana. Licha ya kwamba kuna maneno maneno ya kukufanya unyong'onyee, maneno maneno ya dharau, lakini ni wewe Yoshua. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka jina lako hapo, ni wewe. Haleluya. Ni wewe wa kufanya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya watu wengi kiweze kudhihirika na kuponya wengi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma of course Biblia nzima utaona huo mtembeo kwamba Mungu anachagua katika nyakati zao, huyu akifanya hichi, yule akifanya kile. Lakini Paulo anafundisha pia katika Wakorinto wa kwanza 12, anapofundisha karama za rohoni anaonesha kwamba mmoja ana hiki, mwingine ana kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mmoja atakaposimama na kujua kwamba ninapaswa niwe faida ya watu wengi, basi kanisa lote linajengwa. Kanisa lote linapata kufaidiwa kwa ajili ya mtu mmoja. Kwa hiyo ninapotegea nimeangusha watu wengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ama ninapokata tamaa nimeangusha watu wengi sana nyuma ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu. Wangapi tukipata hiyo? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wako ambao baba, nataka nikutie moyo, familia hiyo inakutegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukichoka wewe, familia yote itachoka. Mama na kutia moyo, familia hiyo inakutegemea. Ukichoka wewe, familia imechoka. Haleluya, haleluya. Tuna kila sababu ya kusimama, tuna kila sababu ya kusema hatulegei. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tumeona ni kwa sababu tuna huduma, lakini pia tumeona huduma, ninaposema tuna huduma kwamba hakuna mwingine wa kufanya kile ambacho mimi napaswa kufanyaje? Kufanya. Lakini pia tumeona tumepata rehema. Sijapona katika ajali hizi za gari bure, nimebakishwa ili neema hii isiwe bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana mpango wa kunifanya niwe hapa hadi hapa hata leo. Lakini pia tumeona kwamba nyuma yetu kwa kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu kuna watu. Tutaendelea. Tuangalie sababu nyingine. Tuangalie sababu nyingine. Kwa nini Paulo anasema hatulegei? Unaposoma mbele kuanzia mstari wa 16 mpaka 18 utaona sababu nyingine. Tunaitazamia siku ambayo tutakuwa pamoja na nani? Na Baba. Maisha haya sio mwisho. Kuna sehemu tunaenda. Na kwa sababu tuna sehemu tunaenda, tunalo tumaini la utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunalo tumaini la nini? La utukufu. Ninachokiona sasa sio mwisho. Kuna sehemu ambayo Mungu amenikusudia. Baada ya maisha ya mwilini, baada ya maisha katika dunia hii, kuna sehemu ambayo Mungu ametukusudia. Hebu tusome Wakorinto wa pili mlango wa 4 Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 16 mpaka wa 18. Anarudia maneno yale yale, anasema kwa hiyo hatulegei. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatufanyaji? Hatulegei. Kwa maneno mengine, kwa hiyo hatuchoki. Kwa hiyo hatukati tamaa. Watu wanashangaa kwa nini huyu anapitia anayopitia, lakini bado anafanya kitu kile kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana sababu. Haleluya. Hana sababu, anayo sababu, anazo sababu za kumfanya aendelee. Anasema kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Haleluya. Anazungumzia dunia mbili tofauti. Anazungumzia kiumbe kipya ambacho amepokea siku ambapo alimwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana, ndani yake, na anazungumzia maisha ya kawaida. Watu wanamuona yuko jela, watu wanamuona anapitia misukosuko ya hapa na pale, lakini anasema hapana, bado nitaendelea kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado nitaendelea kufanya kile ambacho Mungu ananitaka kufanya, kwa sababu ana picha kubwa. Hebu sema ana picha kubwa. Hana picha ya leo na kesho, ana picha kubwa. Hana picha ya vitu ambavyo leo unavyo na kesho hauna. Bwana Yesu atusaidie sana. Pesa unazo leo, kesho unazo usiwe nazo. Gari unaweza ukanunua leo, kesho usiwe nalo. Vitu ambavyo ni vya muda, vya duniani ambavyo leo unavyo na kesho hauna. Kwa hiyo ana mtazamo mkubwa, ana picha ya mbali zaidi ya mwanadamu wa kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna sehemu anasema hata imekuwa sasa hatumtambui mtu yoyote kwa jinsi ya mwili, kwa sababu anaona yeye asili yake ni ya nani? Ya rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalii mambo katika namna ya nje, angalii namna katika mambo katika namna nyepesi. Anajua asili yake ni ya rohoni, kwa hiyo kuna namna anapaswa aanze kutazama mambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoanza kuwa na mtazamo wa namna hiyo, utajiona unakuwa na nguvu kila wakati. Utajiona unakuwa uchoki kila wakati. Ukiwa katika msiba bado kuna furaha ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa katika magumu bado kuna furaha, bado kuna bubujiko, bado kuna namna unasikia tofauti, kwa sababu imani yako umeiweka katika msingi wa vitu visivyoharibika, vitu ambavyo leo vipo na kesho havipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaendelea kusemaje? Anasema mstari wa 17, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu. Dhiki ambayo anapitia ni nyepesi, anasema. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini wepesi ambao anauzungumzia ni akilinganisha na kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yake baadaye. Bwana Yesu atusaidie sana. Anapoanza kuangalia katika namna ya kawaida, ataona hii dhiki sio nyepesi. Kupigwa viboko sio kazi rahisi. Kuvunjikiwa na meli ukiwa katika bahari unaenda kuhudumu injili sio kazi nini rahisi. Kukutana na Wayahudi ambao wana hasira, na unapoanza kuhubiri wanakupiga mawe na lengo ni kukuua, sio nini, unahatarisha maisha. Lakini anasema hii dhiki bado anaita nyepesi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bado anaita nini? Hebu anza kujitazama. Hebu tuache kudeka. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuache kufanyaje? Kudeka. Hebu umefikia hapa kweli? Bwana Yesu atusaidie sana. Umefikia? Nani amefikia hapa? Bwana Yesu atusaidie. Tuache. Bado anasema hii dhiki sio nini? Kuna mtazamo, kuna mtazamo. Kuna mtazamo. Kuna namna anaangalia maisha. Kuna namna Mungu amempa neema aanze kuona maisha yana tafsiri gani hasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Hebu Mungu afungue macho yetu siku ya leo. Mungu afungue macho yako siku ya leo. Mungu afungue macho yako mchana wa leo. Mungu afungue macho yako unaposikia sauti hii. Haleluya, haleluya. Uanze kuangalia maisha katika namna tofauti kabisa. Anasema maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ujumbe ambao pengine unaweza usiusikie sana katika nyakati zetu, lakini nataka nikwambie bado ni ujumbe wa Mungu. Haleluya. Hata kama watu hawahubiri sana, lakini bado nataka nikwambie ni ujumbe wa Mungu na huwezi ukabadilika kwa sababu ya nyakati. Hata leo Mungu, wito wako na wito wangu ni kwamba usiviangalie vinavyoonekana. Kwa sababu gani? Ni vya muda. Bwana Yesu atusaidie sana. Bali visivyoonekana kwa sababu ni vya milele.
Vipo vya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nikiweka macho yangu katika vitu vya muda nitajisikia kuchoka. Nikiweka, yani nikihamisha tu macho yangu katika picha kubwa ambayo Kristo anayo kwa ajili yangu, nikaanza kuweka macho yangu, imani yangu, tumaini langu katika vitu vya muda, nitajisikia kuchoka. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Nitajisikia kukata tamaa. Nitajisikia nisiendelee mbele, lakini Paulo anaangalia kwamba ipo siku hapa ninachokifanya sio bure, nitavikwa taji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu nyingine anawafundisha hivyo, anasema taabu yenu ambayo mnapitia ni ya muda, lakini pia anasema sio bure. Haleluya. Mwambie mwenzako unachofanya sio bure. Unachofanya kwa ajili ya Mungu sio bure. Mwambie asikie, unachofanya kwa ajili ya Mungu sio bure. Haleluya, haleluya. Mungu anarekodi. Haleluya. Utavikwa taji mpendwa. Haleluya. Sio mwisho. Haleluya, haleluya. Paulo anaangalia hiyo picha. Aangalii dhiki za sasa hivi. Anaangalia hiyo picha pana. Kuna picha ya sasa hivi, yani picha ya muda, alafu kuna picha pana. Picha ya muda ni mambo ambayo yanaisha tu hapa hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini picha pana, unajua hapa sio mwisho. Niko ninapita. Kuna sehemu ninaelekea. Na siku ile natamani sana maneno haya yatoke kwa Bwana wangu, vema mtumwa mwema na mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vema mtumwa mwema na mwaminifu. Haleluya, haleluya. Ndio sentence ambayo naitaka kwa Bwana wangu siku ile. Haleluya. Ndicho ambacho ninaangalia, ndicho ambacho kinanifanya nisilegee, ndicho ambacho kinanifanya nisikate tamaa, ndicho ambacho kinanifanya niendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wangapi tunakwenda pamoja? Wangapi tunapokea? Tabu hiyo ni ya muda tu, inaisha, inapita. Yaani hata hiyo tabu yenyewe pia ni ya nini? Ni ya muda, ni ya kitambo, inapita. Kuna makusudi mazuri ambayo Mungu ameandaa kwa ajili hiyo. Kwa sababu hiyo ninasema silegei. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaendelea kuhubiri, silegei. Nitaendelea kufundisha, silegei. Nitaendelea kuomba, silegei. Unaona Yesu anaambia, akawapa mfano, imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasifanyaje? Wasikate. Kuna sababu za kukata, lakini no, nitaendelea kufanya kile ambacho napaswa kufanya, kwa sababu sababu za kunifanya kuendelea kufanya ni kubwa kuliko sababu za kunifanya niishie hapa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifano iko mingi. Kuna watu walikuwa wanajenga hekalu wanadhiakiwa kwamba eti unachokifanya bwana, huu ukuta unaojenga hata mbweha akifanyaje, akipamia unafanyaje? Yaani ni maneno ya kukatisha tamaa kabisa, yaani ya kunyong'onyesha, ya kufanya usiendelee. Lakini watu walikuwa na sababu, na sababu ukichunguza hazitoki nje ya hizi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajua ujira wao upo, wanajua kuna watu nyuma yao, wanajua hicho ambacho wameitiwa ni kwa ajili yao wao peke yao, wanajua hakuna mwingine wa kufanya ila mimi peke yangu. Haleluya, haleluya. Mimi ndio nimeitiwa hichi kitu, mimi ndio napaswa kufanya hichi kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie sababu ya mwisho alafu tujumuishe. Sababu ya mwisho, tunaye anayetuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaye anayetufanyaje? Anayetuwezesha. Hatuko peke yetu, tunaye anayetuwezesha. Hawezi akakuita katika jambo fulani alafu akakuacha, labda mimi au wewe tumwache yeye, lakini yeye anasema siku zote yuko pamoja na nani? Na sisi. Tunapopita yuko pamoja na sisi. Tunapofanya tunachofanya yupo pamoja na sisi. Tunaye anayetuwezesha. Ndio maana Paulo kwa ujasiri mwingi anasimama na kusema hatulegei. Hatulegei. Anasimama sehemu nyingine anasema hatukati tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasimama wakati mwingine anasema hatuchoki. Tunaye anayetuwezesha. Ipo nguvu, ipo neema ambayo inafanya mtu apite katika kile ambacho anapaswa kupita. Haleluya, haleluya. Na atasimama wakati fulani atashuhudia, atasema sichoki. Watu watashangaa kwa nini, lakini anajua yupo ambaye anamwezesha. Unaposoma Warumi 8:37. Warumi 8:37. Warumi 8:37, Paulo anatupa sababu nyingine. Yaani hauna sababu ya kuishia hapo mpendwa. Hauna sababu ya kukata tamaa. Hauna sababu ya kuvunjika moyo. Hauna sababu ya kuwa kama yatima, Ambaye hauna msaada. Bwana Yesu atusaidie sana. Hauna sababu ya kuwa kama mtu ambaye ameachwa jangwani na ajui anafanya nini. Hauna sababu. Anasema katika Warumi 8:37, lakini katika mambo hayo yote tunashinda. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda. Hapo nyuma amezungumza mambo mengi, lakini unaweza ukaongeza na ambayo wewe unaona kama ni makubwa sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaona kama huwezi tena kufanya chochote, unaona kama giza, hauoni cha kuenda. Kuna mtu hapa anasema, lakini pamoja na hayo yote tuna mambo hayo yote tunashinda, na sio tu kushinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akizungumza kwa maneno mengine kwamba ipo neema, ipo nguvu ya kutuwezesha. Kuna namna tunavuka na watu wanashangaa tunavukaje. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu yupo anayetuwezesha, yupo ambaye anatuwezesha. Hawezi akatuita afu asifanye namna ya sisi kupita katika huo wito. Lazima kuna namna atatufanya tuweze kupita. Haleluya, haleluya. Hebu anza, acha kuangalia watu. Naposema acha kuangalia watu, sisemi usishirikiane na watu, lakini nasema usiweke tumaini lako kwa watu. Hebu acha kuanza kuangalia tu elimu yako ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nzuri, kuna sehemu itakufikisha, lakini kuna eneo ukifika utaona elimu yako haitoshi. Kuna sehemu ukifika utaona fedha ulizo nazo hazitoshi. Kuna sehemu utafika utaona mke wako hatoshi, mume wako hatoshi, watoto wako hatoshi, mjomba wako hatoshi, watu ambao wamekuzunguka hawatoshi. Chochote ambacho ungefikiri labda kingeweza kukuvusha hakitoshi. Lakini mchana wa leo nataka nikutie moyo, yupo ambaye ni mtoshelevu wetu. Haleluya. Yuko ambaye ni mtoshelevu wetu. Haleluya, haleluya. Kama unajisikia kupungukiwa asubuhi ya leo, nataka nikuambie kwamba yuko ambaye anakwenda kukutosheleza. Yuko ambaye atakufanya utoke hapa ujisikie umejaa na una nguvu za kuendelea kufanya kile ambacho unapaswa kuendelea, kwa sababu unaye mtoshelezaji wako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi anaposimama na kusema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, kuna sehemu alikuwa anapita. Haleluya. Kuna sehemu ambayo alikuwa anapita, lakini watu waliomzunguka hawakutosha. Baba yake hakutosha. Mali alizokuwa nazo hazikutosha. Alikuwa pengine ana mifugo, haikufanyaje? Haikutosha. Bwana peke yake ndiye aliyetosha, na akasimama na kusema Bwana ndiye mchungaji wangu, nimehakikisha kwamba sipungukiwi na kitu anapokuwa pamoja nami. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Hebu tusome katika waraka ule ambao tulianza, Wakorinto wa pili 3:5. Wakorinto wa pili 3:5. Nyuma Paulo wakati anazungumzia huduma aliyonayo, na katika ule mlango wa 4 anapoendelea kusema kwamba kwa kuwa tuna huduma hii, kuna kitu alisema kuanzia nyuma katika mlango wa 3 mstari wa 5, katika mlango wa 3 mstari wa 5, na unaweza ukaongeza na wa 6, Wakorinto wa pili mlango wa 3. Tuwatoshe sisi wenyewe. Mwambie jirani yako, si kwamba tutoshe sisi wenyewe. Mwambie, sio kwamba tuwatoshe sisi wenyewe. Yaani ukiangalia sio kwamba yani haiwezekani sisi wenyewe tukatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna chanzo cha utoshelevu wetu. Toa macho kwenye kazi. Kuna chanzo cha nini? Aliyekupa kazi huyo ndio unataka kufanyaje? Umtazame. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekupa nafasi uliopo huyo ndio unataka kufanyaje? Umtazame. Kwa anasema si kwamba tuwatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe. Yaani kile ambacho tunakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo ambayo unayaona. Haleluya. Sio kwamba ni sisi wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Mstari wa 6, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huwa bali Roho huisha. Nataka tuongeze hiyo uone huo muunganiko wa kile anachokifanya na support anaipatia wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa kile ambacho anakifanya na nani ambaye anamwezesha kufanya kile ambacho anakifanya. Haleluya. Hebu acha kuangalia umepungukiwa nini.
Anza kumwangalia yeye ambaye anaweza akakujaza kile ambacho unakihitaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine tunahitaji fedha kwa ajili ya ujenzi, pengine tunahitaji kitu fulani kwa ajili ya huduma tulio nayo, kwa ajili ya kuendelea kutembea katika ile mapenzi na makusudi, kwa ajili ya ile picha ambayo Mungu alitupa. Lakini nataka nikuhakikishie tunaye ambaye anatosheleza. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali fulani akamwambia Zakaria awaambie watu ujumbe huu kwamba katika Zakaria 4:6 sio kwa nguvu, kutembea katika mapenzi na makusudi yake na kuthibitika katika kile ambacho Mungu ameweka kwa ajili yako, lakini pia kwa ajili ya wale ambao wamekuzunguka. Tunaye ambaye anatuwezesha. Katika yeye tunashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanajisikia sababu ya kuendelea? Wangapi wanajisikia sababu ya kuendelea? Wangapi wanajisikia sababu ya kuendelea? Haleluya. Hauna sababu ya kuishia ulipo. Una sababu nyingi za kukufanya uendelee katika kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ameweka ndani yako, lakini kwa ajili ya watu wengine. Tuna sababu za kuendelea. Mungu ameweka ujumbe huu katika moyo wangu, lakini naamini haikuwa kwa ajili yangu, ilikuwa kwa ajili yako wewe siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usilegee mpendwa, usikate tamaa, endelea mbele. Una sababu za kuendelea. Sio sababu ambazo hazina maana, ni sababu zenye maana, sababu za kimungu kabisa. Sababu za nini? Za kimungu, sio sababu binafsi, ni sababu za kimungu kabisa kwamba napaswa niendelee. Na nitasimama siku zote, nitasema sipaswi kulegea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tumepokea asubuhi ya leo? Wangapi tumepokea mchana wa leo? Unaweza ukamshangilia Mungu mchana wa leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tutaendelea na maombi. Haleluya. Tutaendelea na utoaji. Haleluya. Tutaendelea kuwahubiria wengine habari njema. Haleluya. Tutaendelea kufanya kile ambacho Mungu anataka kufanya, kwa sababu tuna sababu za kutotufanya tulegee. Haleluya. Za kutokutufanya tukate tamaa. Tuna sababu nyingi zaidi za kufanya kuliko za kutokufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu acha kuanza kuangalia mazingira, angalia Mungu anasema nini. Acha kuangalia mazingira kabisa, angalia Mungu anasema nini. Na sio tu unaangalia Mungu anasema nini, ninakiri kile Mungu ambacho anakisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakiri kwenye maombi, nakiri nikiwa tu peke yangu, nakiri kila wakati hadi inaumbika na naanza kuona kabisa kwamba ninapaswa kuishi hivi, ninapaswa kufanya hivi, ninapaswa kutenda hivi, ninapaswa kusema hivi, mimi niko hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna andiko linakuja ndani yangu, ninatamani pia nikwambie Mungu anashuhudia kupitia Mtume Petro, nafikiri anasema tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Haleluya. Tumezaliwa kwa mbegu isiyofanyaje? Isiyoharibika, inadumu, inakaa. Yaani kwa maneno mengine sio wa kuishia mahali fulani, ni watu ambao tumekusudiwa kufika mbali zaidi. Haleluya, haleluya. Mbali katika dunia hii tukiwa katika mwili, lakini mbali kwa maana ya maisha baada ya hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niishie hapa, nimkaribishe mchungaji ili tuweze kuomba kama tunaomba na endelee. Haleluya, haleluya. Unaweza ukamshangilia Mungu. Haleluya.
Piga makofi mengi kwa Yesu.
Haleluya.
Piga makofi mengi kwa Yesu.